Tunashukuru Mungu. Haya ndiyo matunda ya mkutano mkuu.
Ndio.
Sisi watu wakubwa tushaona mengi, tunaijua Simba ilivyo, tunaijua historia ya timu yetu. Panapotokea vitu kama hivi, basi dalili huwa zinaonyesha kabisa huwa hatufanyagi vizuri. Wazee wetu sio wajinga, sawa, kuweka ile slogan ya Simba nguvu moja. Umeelewa eh? Na niliwaambia wana Simba, haya mambo haya yanayoendelea sasa hivi kama yakihusianishwa na timu hatuwezi tukafanya vizuri msimu huu, na dalili imeshaonyesha kabisa. Leo ilikuwa ni mechi ya kupata pointi 3 pale pale. Dakika 10 za kwanza wale walikuwa tunafunga goli 2 au 3, lakini mwisho wa siku ukiangalia timu zewe inavyocheza unaona kabisa hawa wachezaji, umeelewa bwana, na benchi la ufundi kama wamehusishwa katika nini, katika huo mgongano unaoendelea sasa hivi, kwa sababu kila kiongozi sasa hivi viongozi wako pamoja in such, yani hiyo iko live kabisa, kwamba unaona kabisa timu nayo vile vile haiko vizuri kama viongozi wao walivyo, kwa sababu ili upate timu bora lazima uwe na vitu vinne. Uwe na utawala bora, ndio kitu cha kwanza. Kama utawala hauko bora huwezi ukapata timu bora, si umeelewa? Lazima uwe na mashabiki bora, umeelewa bwana? Mashabiki bora wanapatikana vipi? Ni mashabiki ambao wanakuwa katika slogan ya nguvu moja, wanakuwa na unit. Leo hata mashabiki wa Simba wamegawanywa na uongozi. Uongozi ukigawanyika huwa mara nyingi unagawa mashabiki. Uongozi ukigawanyika huwa unagawa benchi la ufundi. Uongozi ukigawanyika huwa unaigawa mpaka timu yenyewe. Leo unaiona timu kuna wachezaji wanajituma na kuna wachezaji unaona kabisa wanatembea, yani kama wako katika enjoyment fulani, yani kutokana na hichi kinachoendelea ndani ya nini ya uongozi wa Simba. Yani kulikuwa hakuna tija wala haja ya leo kuwa na mkutano mkuu wakati Simba iko kwenye mapambano magumu. Yani kitu kilichotokea leo ni sawasawa na wewe umeoa mke, mkeo ana ujauzito, mimba ina miezi 9, mkeo analia uchungu, anaelekezwa hospitali, wewe unaendelea na masuala mengine. Si umeelewa? Ndio kilichotokea leo juu. Yaani mke ana uchungu, mimba ya miezi 9 tayari mke kashakuonyesha, anapelekwa hospitali, uchungu umemshika, anatakiwa aende akajifungue. Alafu wewe mwanaume unaendelea na mambo yako mengine, tena mambo yenyewe ya starehe. Si umeelewa? Na wakati ulitakiwa uende pamoja na nani? Uende pamoja na mkeo, umwombee dua, hata kama utakuwa upo hospitali, lakini yani spiritually uwe na mkeo. Ndio kilichotokea leo. Sasa leo timu iko wapi? Iko Bamako, inaenda kupambania pointi 3 ambazo zilizopotea hapo. Na tunajua mechi za away zinahitaji commitment, hazihitaji mchezaji anayejua sana, ni kujituma tu ndio dawa ya mechi za away. Lakini mwisho wa siku timu imekwenda kule, watu huku wanaendelea na mambo yao ya kuangalia maslahi ya matumbo yao. Umeelewa bwana? Ina maana viongozi wetu wa Simba wanatoka katika slogan ya Mungu, wakati kipindi cha Nabii Suleiman, Mungu alimuuliza Nabii Suleiman, yani kutokana na kunipambania kwako, sawa na kufanya mambo mazuri juu yangu na kuniongelea vizuri, sawa, kwa wanadamu wako juu yangu, unahitaji zawadi gani? Nabii Suleiman akamwambia, I need what? Wisdom and talent. Si umeelewa? Anahitaji hekima na busara ili aende aweze kuendelea kuwatawala watu wake. Si umeelewa? Mungu ndo akamuongezea sasa, akamwambia nakupa hiyo hekima na busara na nakuongezea na utajiri, ndio utakuwa mfalme mwenye nini? Mwenye mali nyingi kuliko mfalme yoyote. Wewe mfalme tajiri kuliko falme zote zilizopita na zijazo. Unaona Mungu sasa alivyokuwa ajabu. Lakini viongozi wetu sisi wao wanahitaji zaidi mali. Leo kiongozi anasimama kwenye mkutano mkuu, baada ya zungumzia mafanikio ya Simba, yeye anazungumzia masuala ya pesa tu. Si Simba si imeingiza mkataba huu, imeingiza mkataba huu. Sisi mashabiki tunafaidika na nini na hiyo mikataba yao?